يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Asidqu, ukweli, huwa qaulu lhaqi, maneno ya kisawa ya ukweli, mutabaqatu lilwaqi, ambaye yanaendana na hali halisi ya mambo yalivyo na matukio yalivyo. Akazungumza mtu kile kilichopo mbele yake, huo ndio ukweli. Akitaka akiulizwa aseme lile aliloliona, aseme lile alilosikia, aseme lile lililo la sawa, bila kuangalia kwamba hili ninalolisema kama kesho na kesho kutwa litaninyima maslahi mamoja katika kumpa haki mwingine, au kweli yeye mwenyewe kwenye nafsi yake. Alaikum bisidq, jilazimisheni na ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli unampeleka mtu kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na ule wema unampeleka mtu peponi. Wala yazalu rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, hataacha mtu kusema ukweli na kutafuta njia za ukweli mpaka Allah anamwandika katika daftari, huyu ni miongoni mwa wakweli. As-sidqu ma'a Allah, mtu awe mkweli na Allah wake na muumba wake. Na hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu ukweli wako wewe na Allah ndio utakokufanya wewe upate salama hapa duniani na upate raha siku ya Kiyama. Wadhalika biikhlasi al-a'mali kulliha lillah, miongoni mwa wewe kuwa mkweli kwa Allah ni kufanya matendo mema hali ya kuwa una ikhlas, unafanya kwa ajili ya Allah, si mwingine. Fala yakunu fiha riya wala sum'atu, usiwe amali yako ndani ina ria, unafanya kwa ajili ya watu wakuone. Isiwemo katika matendo yako kutaka watu wakuseme, sum'a, jina lako linyanyuke kwa kusemwa. Wa aidha muwafaqatu dhahir ma'a albatin, katika ukweli wa mtu kwa na watu, ile dhahiri yake watu wanavyomuona alivyo mkweli, na pia akiwa mwenyewe au mkweli hivyo hivyo, Allah na muumba wake anamuona. Mkweli ni mtu wa swala, mtu wa ibada, mtu wa sunna, lakini akiwa mwenyewe anatakiwa awe vile vile. Maal asafu shadidi, nukta hii pamoja na masikitiko makubwa, nukta hii ni wengi wanafeli kabisa. Wengi anapobaki yeye mwenyewe au sehemu watu hawamjui, vituko anavyovifanya ni vya ajabu sana vya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anaanza kula vitu vya haramu, atakunywa pombe, likipitishwa ile ndani ya chombo katika ndege zile zenye pombe, naye anachukua pombe, kila kinachopita anachukua. Kwa sababu gani? Hakuna anayemjua. Subhanallah, huyu Allah umemweka wapi? Huyu mtu si mkweli, ni mwongo. Allah umemweka wapi wewe? Unapofanya maasia kisingizio hakuna anayenijua. Na kuna watu wakijifungia chumbani, wallahi wanafanya maasia makubwa ndani ya nyumba. Tena wengine Waislamu, maasia anayogopa akiwa na watu, akiwa ndani kwake. Kuna watu imesadikiwa mtu mpaka anaondoka, watu wanajua anafanya ibada, kila siku anapata bia moja moja inafungwa hivi. Alafu wanaouza, jamani, unaweza kumkuta mtu anayeuza, wewe usidhanie ni Muislamu, kumbe ni Muislamu. Anakwambia unamuona huyu, anakujaga ananunua pombe huyu huyu huyu. Unatajiwa watu ambao wanaingia msikitini. Aibu gani hii ndugu zangu? Kuna watu wanadhalilisha wake zao katika liwat. Wako watu wanacheza na wafanyakazi. Mke akienda kazini kwa sababu anafanya kazi, naye anarudi anakuja kucheza na wale wafanyakazi. Wako watu wa namna hii, hawa wenye khiana wakubwa, hawa watu wasiokuwa wa kweli kabisa na Allah. Tuwe wa kweli na nafsi zetu, tuwe wa kweli na Allah, tuwe wa kweli na watu. Hili ndio linalotakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si watu kujisemea semea tu.
صل وسلم